So watu wangu, ukiangalia through the window, my car is tinted. Huyu jamaa haezi ona, haezi niona, but mimi namuona. Tangu nisimame hapa, it's been almost 15 minutes. This guy has been in that state. Actually nikimpata alikuwa analia na ni conversation ako nayo kwa simu, na alianzia kwa conversation ya kucall, akapiga simu akaanza kulia. Sasa akaingia kuchat. Ukiangalia vizuri unaona ni simu ameshikilia hapo, na ako place, ako isolated. Hapa ni car park, ni parking ya Total petrol station na iko abandoned, si ati iko na magari mob. So this guy has been isolated for more than 15 minutes. Juu mimi tangu nipaka hapa nimekaa zaidi ya 15 minutes na nimempata kwa hiyo state. So sasa roho yangu inaniuliza niende nimuongeleshe nijue shida ni nini, ama tu niachane na shida zake. But roho yangu inaniambia niende nimuongeleshe. Kulingana na venye naona, it's like this guy is going through a lot. Sasa sijajua ni nini namkula. As you can see, unaona anapanguza hadi machozi. It's not normal for a man to cry. Si kawaida mwanaume kulia. Najaribu kujiuliza niende nimuongeleshe, alafu unajua hii place iko isolated. Ni mimi tu. Nikiangalia hizi ni magari tupu ziko hapa. Si unaona ni magari tu. Sioni mtu mwingine around. Naona tu magari tupu. So hata naogopa kwenda kumuongelesha. But nikimwangalia naona ni mtu tu decent. Haezi kuwa ni wazimu ako nayo. Maybe he's going through a lot. So mi nataka ni gather tu my courage. I go talk to him. Aniambie ni nini mbaya, 'cause hii si normal. It's not normal, guys. Nataka tu aende anieleze because right now he's chatting. Kuna mtu ana chat na yeye. And I guess si kwa ubaya guys, but I think hii ni kitu inahusu mapenzi. Yaani mmekubali kulia tu hivi juu ya mapenzi. Mi ikuwe tu ni kitu ingine, nisiende nipate ni mapenzi namlilisha. For real. Hey, mtoto wa mtu ameamka tu asubuhi, amekuja ame break down this much. Acha ni mzumu uone. Acha tuendelee kuona ni nini inaendelea. Nataka ni mread mood ndio nikimuapproach nijue nitamuapproach aje. Sisikii kumwacha in that state. Sisikii kumwacha in that state. So sijui acha nitoke kwa gari nimuulize ni nini. Guy, I want to gather the courage. Alafu itabidi ni drop camera asinotice ni nini mbaya. Assume hiyo part yenye kamera ina shake because I have to know. Sitaki aone namchukua video. Mambo? Ni aje umezubaa? Ni nini imekuzubaisha? Eh? Eh? Mambo ya huku azin? Eh? Karibu lunch nimebeba. Maisha ya Ruto ndio imefanya umekuwa umebreak hivyo. Ai. Pole. Imekulia ngumu wapi mpaka umeamua ubreak hivyo? Mbona umebreak hivyo? Acha nimekuangalia for some minutes. Ni ngumu lakini lazima tupambane tu hivi. So unasikia imekuwa ngumu saidi gani? Eh? Financial yenyewe ni ngumu. Lakini hata ikiwa ngumu si lazima tu survive. Hata nimekuangalia nika notice there is a problem. Wa? Pole.
Nimebeba lunch, tutashare. Niko na lunch kidogo hapa. Nilikuwa nimebeba tu kapisi chapo. Eh? Aya, come basi tushare. So guys, nimeongea na huyo jamaa. Actually, he's going through a lot. Hata imefanya nimelia. Wa, imebidi nimeshed tears bwana. Tumeongea na huyo jamaa na for real mi nilikuwa nimepack lunch yangu nikule. I had packed something here as you can see. Ile lunch nilikuwa namuitia ndio hiyo. So wakati amekuja nimemuuliza shida ni nini, akaniambia ni maisha ya Ruto. So it's like job ijajipa, venye upata daily bread hajafanikiwa na saa imefika hapo. But instead mimi sikuwa na do mingi, nimeamua tu nimbless na lunch. I will not mention how much I've sent him. The moment nimemtumia hiyo do, nimegundua hata ni Mkamba wetu alikuwa ananikalia si mkao. So amenishukuru na akaniambia ati asante sana, umenibless na lunch, umenibless na lunch na breakfast na supper. As in lunch ya leo, supper ya leo na breakfast ya kesho. Sijaijipata nime break down that much. Kayaki, life ni ngumu asi. Life is hard. Na wanaume kumbe wanatesekaga kama wamenyamaza. Men go through a lot kama wamenyamaza. Cause yeye hakukuwa na mtu yoyote wa kumind. Wa,